Tunaendelea na Wizara ya Madini. Namwita Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwita anauliza, je, lini wananchi wa Komarera, Nyamichele na Muruambe katika maeneo ya mgodi wa Barrick North Mara watalipwa fidia? Swali linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stephen Byabato.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa Barrick North Mara ulionyesha nia ya kutaka kuchukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Komerera, Nyamichele na Murwambe ambavyo ni sehemu ya vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wananchi wa vijiji hivyo kupata taarifa ya maeneo yao kuhitajiwa na mgodi wa Barrick North Mara, walianza kuongeza majengo haraka haraka maarufu kama tegesha. Hali hiyo ilipelekea mgodi huo kuachana na maeneo hayo kwani hayaathiri uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwita Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisikitike sana na niseme tu kwamba kumbe watu wa Tarime wajue adui yao mkubwa ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 mwezi wa 3 Waziri wa Madini anajumuisha hoja yake hapa, alisema kwamba malipo ya fidia ya Nyamichele na Murwambe hayatafikia mwezi wa 6 atakuwa amelipwa. Lakini vile vile eneo la Nyamichele, Komarera, Nyabichune, Kiwanja, mgodi umeniambia mimi wameenda kuomba maombi maalum kwenye bodi ili watu walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu haya eneo la Nyamichele limekaa tangu mwaka 2012 mpaka leo miaka 11. Serikali inasema eti kwa kuwa mgodi unachimba hauathiriki, wananchi wangu wao waendelee kuathirika kiuchumi na kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime.
Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la nyongeza.
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa. Swali gani?
Asante.
Majibu ya uongo kabisa.
Tunaendelea. Namwita Mheshimiwa, naomba uketi.
Suma bwana. Watu wa Tarime mnatufanya sisi watu wa Tarime kwa nini?
Mheshimiwa, naomba uketi.
Waziri Mabula mambo watu wangu walipita na juju kwenye bunge.
Haya, asante mheshimiwa, utafuata utaratibu.
Wametuhama mwenyekiti nchi.
Utafuata utaratibu wa kama swali lako alikujibiwa vizuri.
Watu wangu wanauawa, kadha kuandiki, wanatoa majibu ya uongo.
Haya, tunaendelea. Namwita Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale, aulize swali lake.
Mheshimiwa Zuberi anauliza, je, lini serikali itafungua ofisi ya madini Liwale? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stephen Byabato.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishaji wa ofisi ya madini unazingatia vigezo mbalimbali ikiwemo uwepo wa shughuli kubwa za madini katika eneo husika. Kigezo hiki kinalenga katika kuhakikisha kunakuwa na usimamizi na udhibiti madhubuti wa rasilimali madini inayoanzishwa katika eneo husika. Kwa mkoa wa Lindi, pamoja na kuwa na ofisi ya madini ya mkoa iliyopo Nachingwea, pia wizara imefungua ofisi ndogo iliyopo Lindi mjini ili kurahisisha utaratibu wa shughuli za madini katika maeneo mengine katika mkoa huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za uchimbaji katika wilaya ya Liwale zipo chini ukilinganisha na wilaya ya Ruangwa, Kilwa na Nachingwea. Kwa sasa wachimbaji wa madini katika wilaya ya Liwale wanashauriwa kutumia ofisi ya afisa madini mkazi ya Nachingwea pamoja na ofisi ndogo ya madini iliyopo Lindi mjini. Hata hivyo, wizara itaendelea kuboresha huduma kwa wadau wake kwa kadri itakavyopata fedha na kutekeleza jukumu hilo.
Waheshimiwa wajumbe, naomba tutulie. Waheshimiwa wabunge, naomba tutulie. Waheshimiwa wabunge wote, naomba tutulie. Na kiti kikisimama, wote mliosimama au mnatembea mnatakiwa mketi, kabla sijawataja kwa majina.
Mheshimiwa Pindi Chana.